Usafi wa mazingira, kazi ambayo tumekuja kuifanya hapa, afya zetu za mili, yote hayo ni chachu katika kuleta maendeleo katika nchi. Tukiamka asubuhi, tukishiriki katika shughuli za usafi, tukafanya mazoezi, tukatunza afya zetu, manake yote hayo kama raia ambaye unaijali nchi yako unachangia katika kuleta maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo jambo la pili kubwa ambalo naomba nilisisitize kwa kila mmoja wetu, tuendelee kutunza mazingira yetu, lakini vile vile tuendelee kutunza afya zetu. Tutunze miili yetu, lakini vile vile tutunze afya ya akili zetu. Tukiweza kufanya hivyo, tunaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu, na hakuna sababu kwa nini Zanzibar isiwe miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa na uchumi wa kati katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Serikali yetu imedhamiria kuhakikisha kwamba inaboresha huduma bora kwa kila mwananchi, kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinapatikana, maji, barabara, umeme, mahospitali na miundo mingine yote ambayo inahusika na ustawi wa jamii. Kwa hiyo kama dhamira hiyo ipo kwa upande wa serikali, sisi tuendelee kuunga mkono juhudi hizo. Tunafahamu sasa hivi kuna miradi mikubwa sana ya barabara ambayo inaendelea, lakini kuna changamoto kubwa sana ya watu kujenga katika hifadhi ya barabara, kiasi cha kwamba serikali inabidi itumie nguvu kubwa na kulipa fedha nyingi kwenye fidia. Wakati nakuja huku asubuhi nilipata kuzungumza kwa undani sana na afisa wetu mdhamini wa Wizara ya Uchukuzi. Amenielezea kuhusu changamoto ambayo ipo inapokuja katika ujenzi wa miradi ya barabara. Pointi yangu ya tatu, ndugu zanguni, tuendelee kufata sheria za nchi kwa kuto kujenga kwenye hifadhi ya barabara. Fidia ambayo inalipwa ni kubwa mno, na mara nyingine huwa ni kubwa zaidi kuliko hata thamani ya mradi wenyewe. Kwa hiyo ili tuweze kuisaidia serikali na nchi yetu kuweza kupiga hatua kwa haraka, naomba nichukue fursa hii, wote sisi tukiondoka hapa tuwe ni mabalozi wa kuhakikisha kwamba tunaambizana huko mitaani kwetu, tusijenge katika road reserve, tuache nafasi ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Itarahisisha sana serikali inapokuja kuleta barabara hizi kuweza kupita kwa urahisi na kwa uharaka, na zile fedha nyingine ambazo pengine zingeenda katika fidia zikaenda katika miradi mingine ya maendeleo kama vile mahospitali yetu na mashule yetu. Hili ni jambo muhimu sana wakati tunaelekea katika shamra shamra zetu hizi.